Wal a'immatu yuhadhiruna min akhdhi aqwalihim biduni ma'rifati ad-dalil. Aimma wanatahadharisha mtu kuchukua kauli zao bila kujua nini dalili. Leo mathalan useme ya kwamba hadha qawlu Shafi'i wa hadha qawlu Maliki wa hadha qawlu Abu Hanifa. Tayib, la budda uregee kwa dalili. Tayib, qawlu Malik madha istadalla bihi Malik? Dalili aliyotumia katika masala dalili gani? Qawlu Abu Hanifa dalili gani aliyotumia? Kama walivyosema al-a'imma. Sikizeni maneno ya a'immatu al-huda. Qala al-Imam Malik rahimahullah, Imam Malik, Imam Darul Hijra, sema kulluna rad wa mardudun alayhi illa sahiba hadha al-qabr, yani man? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sote ni wenye kurudishwa maneno yao au yapokelewe maneno yao. Yani una haki, una khiyar kuyachukua au kuyaacha. Illa sahiba hadha alqabr, akaishiria kabri ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayaqulu, na asema kadhalika, au kullama jaana rajulun ajdal min rajulin tarakna ma nazala bihi Jibril ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam lijadali haula. Je, kila anapokuja mtu ambaye anajua kushindana, kuna watu ambao ma-expert katika jidal, tutaacha yale aliyokuja nayo Jibril, tuache kauli ya huyu anayefanya mujadala? Haiwi namna hivyo, haiendi namna hiyo, bali dalili nini? Ni dalili. Na kuna kauli ambayo imenukuliwa kwa Imam Malik rahimahullah, ikiwa sijakosea, asema kuna bwana alimjia kwa Imam Malik amwambia taal natakhasam au taal natajadal, njoo tushindane mimi na wewe katika masala qadhiya. Imam Malik rahimahullah alimwambia, je, nikikushinda? Qala attabi'uk. Yule bwana amwambia tufanya nini? Takufuata. Na wewe ukinishinda utanifuata. Tayib, law jaana akhar, akija mwingine sasa amenishinda mimi na wewe, yule bwana anamwambia nini? Ittaba'nah, tutamfuata na sisi pia. Imam Malik alimwambia nini? Alimwambia nenda wewe, anta ala shakkin min dinik, wewe una shaka katika dini yako, mimi sina shaka. Yani tutakuwa twayumba yumba tu, huyu akija akitushinda twenda huku na huku. Mwambie wewe una shaka na dini yako, mimi sina shaka. Fadin ad-dalil ikhwa, ad-din ni dalil, kitab wa sunna. Wal-Imam Shafi'i rahimahullah asema idha sahha al-hadith fahuwa madhhabi, idha sahha al-hadith fahuwa madhhabi. Hadithi kisihi hiyo ndio nini? Ndio ni njia yangu, ndio madhhabi yangu. Idha sahha al-hadith fahuwa madhhabi. Kwa hivyo madhhabi ya Imam Shafi'i ni madhhabi ya nini? Alhadith, ad-dalil, madhhabuhu ad-dalil, kullama wafaqa ad-dalil fahuwa madhhabuhu. Hiyo ndio madhhab ya Imam man? Shafi'i rahimahullah. ويقول إذا خالف قولي قول رسول الله فاضربوا قولي عرض الحائط وخذوا بقول رسول الله صلى الله عليه وسلم. Angalia namna aima kaifa kanu yuadhimuna sunna, jinsi walivyokuwa wakitukuza na kuadhimisha nini? Sunna ya Mtume صلى الله عليه وسلم. Asema kauli yangu ikitofautiana, ikikhalif kauli ya Mtume صلى الله عليه وسلم, ichukueni kauli yangu ipigeni kwenye ukuta na mchukue kauli ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayaqulu kadhalik, asema Imam Shafi'i rahimahullah, ajma'a almuslimun. Sikizeni ya maneno mazito. Ajma'a almuslimun, yani Waislamu wote wamewafikiana ala anna man istabanat lahu Sunnata rasulillah lam yakun lahu an yada'aha liqawli ahad, kwamba mtu yoyote ambaye atakayedhihirikiwa na kubainikiwa na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hastahili kufuata kauli ya yoyote, aache kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo mathalan tufahamu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisalisha masahaba mathalan, na katika kusalisha kwake hakujihirisha basmala. Mfano nawapa, hakujihirisha basmala. Na hadithi ambayo iliyokuja kwamba Abu Huraira aliswalisha akajihirisha basmala ni hadithi ambayo ni dhaifu. Sahihi ni kwamba amejihirisha nini? Amin, ghairi almaghdubi alaihim waladdallin. Alisemaje Abu Huraira? Amin. Taib, je, sote tuko tayari baada ya kubainikiwa na hadithi hii na sunna ya Mtume kufuata sunna na kuacha kauli na ara, au tuko tayari kuiacha kauli ya Mtume tufuate ara? Hivi ndivyo tulivyo khalisia. Hii kauli ya rai ya pili, wingi wetu ni hivyo. Maana mtu akwambia ana Shafi'iyun, mimi Shafi. Taib, Shafi asemaje? Sasa ndo maneno yake Imamu Shafi. Haifai yoyote ambaye atakayebainikiwa sunna ya Mtume aiache sunna kwa kauli ya mtu mwingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa ni mwenye kuleta qunut kwenye salati al-fajr milele, bali alikunutu sala zote baada ya kutokea mauaji, kisha akaacha. Taib, je, sisi tunaoleta qunut yaumiyan katika salati al-fajr tutaichukua wapi? Ilhali ishatubainikia sunna ya Mtume kwamba kutoleta qunut milele daima katika salat al-fajr. Haya ndiyo maneno ya Shafi'i. Kisha tunasema sisi ni wafuasi wa nani? Wa Shafi'i. Lasna atba' Shafi'i, sisi wafuasi wa Shafi'i, bal nahnu atba'u al-hawa. Atba'u man? Al-hawa, tufuata hawa. Lakin law kunna haqqan ni wafuasi wa Imamu Shafi'i rahimahullah, lattaba'na sunnata Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tungelifuata sunna nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hata tukaimba, hata tukasema, lakini ukweli ndio hivyo. Hadha huwa alhaq, kwa sababu Imamu Shafi'i rahimahullah aliadhimisha sunna na alihimiza watu wafuate nini? Sunna. Lau tungalisema naam, hii ndiyo kaulu mashhur, hii ndiyo kaulu yenye nguvu katika madhhabu Shafi'i, lakini imekhalif sunna. Sasa tuchukue kauli ya Shafi'i au tuchukue kauli ya Mtume, au tuchukue kitendo cha Shafi'i au tuchukue kitendo cha Mtume sasa. Na Imamu Shafi'i rahimahullah ashajitoa katika lawama kitambo, ashajitoa kwenye nini? Lawama. Sema kauli yangu ikikhalif kauli ya Mtume, chukueni kauli ya Mtume, yangu ipigeni na ukuta. Ana lawama huyo? Hana lawama, ma indahu, ashajitoa. Hata yauma alqiyama ukaja mimi ninafuata kauli au ambia simo, kwa sababu yeye alijitoa akajua ya kwamba ilmu ni nyingi, ilmu ni pana, hunaka huenda kuna ahadith hakuziwahi, au yeye kwa jitihadi yake amezisahihisha ilhali ni dhaifu. Sasa amekuja mtu ikambainikia na ikawa ndio kaulu rajih, fanakhudhu qawla Shafi'i bado au natrukuhu wa nakhudhu qawla rasul. Imeeleweka mpaka hapo ikhwa? Kwa hivyo haya ndiyo maneno ya aima. Tumetaja kauli ya nani? Imam Malik na kauli ya Imamu Shafi'i. Hunaka qaul Imamu Ahmad rahimahullah asema ajibtu liqaumin arafu al-isnad wa sihhatahu yadhhabuna ila ra'i Sufyan wallahu ta'ala yaqul falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Atadri ma alfitna? Alfitnatu ash-shirk, la'allahu idha radda ba'd qawlihi an yaqa fi qalbihi shay'un min az-zayghi fayahlik. Asema Imamu Ahmad rahimahullah, ambayo Maneno haya ameyanukulu kutoka kwa Fudail Al-Fadhl afwan ibn Ziyad wa Abu Talib. Asema nimeshangazwa na watu ambao wamejua al-isnad, yani ilmu ya sanad. Ilmu sanad, isnad ni ile silsila tu الرجال, wale wapokezi, fulani ampokea kwa fulani, fulani ampokea. Sasa nimeshangazwa na mtu anayejua isnad, kisha wanaenda kwa kauli ya nani? Kauli ya Sufyan, yani anashikilia kauli ya Sufyan, la'allahu Thauri, la'allahu Sufyan Thauri, kwa sababu Sufyan katika immatul hadithi ni Sufyan Thauri na Sufyan ibn Uyayna. Wallahu ta'ala yaqul, na Allah aliyetukuka asema, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, watahadhari wale ambao wanaokhalifu amrihi, ay amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, an amrihi ay an amri rasulihi, an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim, wasije wakakumbwa na fitna au adhabu kali. Kisha akauliza, atadri mal fitna, je, wajua fitna? Tusibahum fitna, alfitna shirk. Fitna nini? Shirk. Huenda wakirudisha na kupinga baadhi au kauli ya Mtume alayhi salatu wassalam, iingie katika moyo wake shay'un min az-zayghi, jambo katika jambo ambalo la upotofu, kisha afanye nini? Apotee. Naam. Fala qawla li ahadin ma'a qawli rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hakuna kauli ya yoyote ya kufuatwa na kutangulizwa juu ya kauli ya man? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walwajibu alaina inda alikhtilaf an narji'a ila almizan, lile ambalo la wajib juu yetu wakati tumekhtalifiana turegee katika kipimo. Mizani ni Qur'an na Sunna. Wa hadha min rahmatillahi bina, na hii ni katika rehma ya Allah, annahu lam yakilna ila alikhtilaf, hakutuacha tuegemee ikhtilaf tupotee, wa aqwali nnas, na maneno ya watu. Wa innama amarana an nazina alaqwala bilkitabi wa sunna, bal ametuamrisha tupime hayo maneno kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Wa hadha yakunu lilulama, na haya yanaregeshwa kwa wanazuoni. Maulama ndio wanaopima hadhihi alaqwal. Wa amma alawam faalayhim an yasalu ahla alilm, fasalu ahla aldhikri in kuntum la ta'lamun. Ama watu wa kawaida wao wanatakiwa waulize maulama ikiwa hawajui. Fayasalu alami man yathiqu biilmihi wa dinihi wa ya'khudhu biqawlihi, yule ami aulize yule alim ambaye ana thiqa naye kwa ilmu yake na dini, kisha achukue kauli yake. Walihadha yaqulun madhhabu al-ami madhhabu man aftah, yani kuna kauli ya wanazuoni wanasema madhhabu ya yule ami, madhhabu yake ni madhhabu ya yule aliyefanya nini, aliyempa fatwa. Fahadha huwa dhabit fi hadhihi almas'ala. Walan as-suhufu walkitabat, sema hivi sasa majarida na makala mbalimbali, kulluha tunadi bil akhdhi bil ara wat-tawsi'ati ala an-nas, yote yanaita kwamba watu wachukue ara na kufanyia watu wasaa na wala msiwabanie watu. Wa innahum idha raddu au ruddu ila ad-dalil fahadha harajun wa dhiq, hakadha yaqulun. Anasema watu wakirudishwa kwa dalili hiyo ni kuwatia uzito. Wa hadha alqawlu kufrun, maneno haya ni maneno ya kufur, lianna qailahu yara anna al-akhdha bid-dalili yakunu haraja, kwa sababu anaongea maneno haya anaona ya kwamba kuchukua dalili Qur'an au Sunna ni jambo ambalo ni mashaka, ni haraj. Walladhi yaqulu hadha yakfur, wal akhdhu bid-dalili huwa al-faraj, Walaysa haraja. Kuchukua dalil hilo ndilo ambalo lenye nafasi na wala si shida wala dhiki. Wa huwa at-taysiru min Allah, nao ni wepesi kutoka kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Fahadha huwa al-kalam fi mas'alati ikhtilaf al-ulama. Hii ndiyo maneno kuhusu ikhtilaf ya wanazuoni. Wamadha na'khudhu min al-aqwal al-mukhtalifa fi al-masail au al-mukhtalafa, tuchukue nini katika kauli za maulama ambazo zina ikhtilaf katika masala. Qaulu an-Nadhim rahimahullah, fa qawlu Rasulullah azka wa ashrahu, ay qaul ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo yenye kuzingatiwa, almu'tabar yenye kuzingatiwa ni qaulu Rasulullah, wa huwa alladhi umirna biittiba'ihi, na Mtume tumeamrishwa kumfuata, wa in tuti'uhu tahtadu. Walam nu'mar biittiba'i al-ara'i wal aqwal, wala hatukuamrishwa kufuata rai na aqwal wal ulama wal a'imma, bal wanazuoni na aimma yuhadhiruna min hadha ghayat at-tahdhir, wanatahadharisha hilo ghayata at-tahdhir, yani tahdhiri kubwa mno kwamba watu wasiache maneno ya Allah na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufuata ara annas.